Huwa nasikitika sana wanapotangaza matokeo ya shule za sekondari, unakuta shule za Zanzibar karibu zote zimefuatana kuwa za mwisho. Hii ni aibu. Waziri na makatibu wakuu na watendaji wote mpige vita hii aibu. Ninajua wengine hawawezi wakawaeleza, mimi nitawaeleza. Mlinichagua niwaeleze ukweli, na huu ndio ukweli wangu kwamba shule za Zanzibar kuwa zinafuatana za mwisho ni aibu. Ni lazima tubadilike, na mabadiliko haya yameanza kujionyesha kwa kuanza kujenga majengo mazuri. Kwa hiyo majengo mazuri haya yawe reflected na kwenye performance ya watoto wetu. Tusiwe wapole sana wazazi, tusiwape uhuru sana watoto. Elimu ndiyo ukombozi wa kila kitu. Elimu ndiyo solution ya kila kitu. Ni lazima watoto wetu wasome, ni lazima watoto wetu wafaulu, na ni lazima watoto wetu wasiwe wasindikizaji. Hii ndiyo iwe jukumu lako Mheshimiwa Waziri Pembe pamoja na wizara yako. Kaa tu mama, katika kusimamia performance ya watoto wetu. Na kwa shule hii sifahamu mtaita jina gani, lakini nitakuwa naifuatilia. Kama inaitwa Pembe Secondary School au nini, mimi sijali, lakini nitakuwa naifuatilia nione performance ya watoto wao. Na niwaombe basi watoto wangapi wako tayari kubadilika wakasome wakafaulu vizuri? Hebu wanyoshe mikono. Safi kabisa watoto oye! Watoto wenyewe hata wazuri, hata sura zao, yani kila kitu, watafaulu, na ni ishara Mungu atawasaidia muweze kufaulu vizuri. Ndugu zangu, kazi yangu ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi na nimeweka. Sitaki nizungumze mengi nikaharibu utamu na baadaye watu wengine nikaanza kuwapa wasiwasi hapa. Nataka sherehe za mapinduzi zimalizike salama ili watu wote tufurahi. Napenda kwa mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Pembe, nikushukuru kwa usimamizi wako mzuri katika elimu, lakini kikubwa shule hii imalizike na makandarasi muendelee kuwabana tu vizuri. Lakini nawashukuru tena sana Benki ya Dunia kwa mshikamano mzuri wanaoonyesha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutuamini na kutoa mikopo katika sekta mbalimbali ambayo inatuwezesha kuleta maendeleo. Napenda pia kwa nafasi nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu kwa kuendelea kudumisha amani.